Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka wa 1959 katika wilaya ya Chato ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya Chato na masomo ya sekondari ya awali katika sekondari ya Katoke Biharamulo. Alimaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Lake mkoani Mwanza na kidato cha sita alimaliza katika sekondari ya Mwaka mkoani Iringa. Wasifu wa Magufuli unaonyesha kwamba alipata cheti cha stashahada ya walimu katika chuo cha elimu cha Mkwawa mnamo mwaka wa 1982 alikojikita zaidi katika masomo ya hisabati na kemia. Katika mwaka wa 1985 hadi mwaka wa 1988 Magufuli alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya masomo yake ya shahada ya kwanza ya ualimu wa kemia na hisabati. Waziri huyo wa ujenzi alipata shahada yake ya uzamili kwenye kemia kupitia chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM na Stanford cha Uingereza katika mwaka wa 1991 na mwaka wa 1994. Wakati akiwa waziri katika kipindi cha mwaka wa 2006 na mwaka wa 2009, Magufuli alijiunga na UDSM alikosomea shahada ya uzamifu katika kemia, yani PhD in Chemistry. Magufuli aliingia katika baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza mwaka wa 1995 wakati alipoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa naibu wa rais wa ujenzi, na hajawahi kukaa nje ya baraza hilo tangu wakati huo. Amewahi kuwa waziri katika wizara tofauti kama vile Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mwanasiasa huyu ni mwana mtaalamu mbobezi, akiwa tayari mwanachama wa vyama vya kitaaluma kama Chama cha Wanakemia Tanzania na kile cha Wataalamu wa Hisabati Tanzania. John Pombe Magufuli alichukua hatamu kama rais wa Tanzania kwa mara ya kwanza siku aliyotimiza miaka 56, na amekuwa kiongozi ambaye amevuta hisia mseto hasa katika siku za hivi karibuni kutokana na msimamo wake kuhusiana na janga la korona. Alichaguliwa kwa muhula wa pili mwaka wa 2020 huku upinzani ukilalama kuhusu madai ya wizi wa kura na vitisho. Kabla ya kuwa rais alipachikwa jina Tingatinga kutokana na namna alivyosimamia mipango ya ujenzi wa barabara nchi nzima akiwa waziri wa ujenzi, na baadaye akisifika kwa msimamo wake mkali dhidi ya ufisadi na kuchukizwa na uharibifu wa fedha za umma. Kama rais pia alishtumiwa kwa kukandamiza wakosoaji wake na kuwanyima uhuru wa kujieleza. Mnamo Januari mwaka wa 2016, ikiwa ni miezi miwili tu toka alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza, serikali yake ilitangaza kusitishwa kwa matangazo mubashara ya vikao vya bunge, ikisema hatua hiyo ni mikakati ya kupunguza matumizi ya fedha za umma. Mke wa Magufuli, Janet Magufuli, ni mwalimu wa shule ya msingi ya Mbuyuni, shule aliyokuwa akifundisha Salama mkewe Rais Jakaya Kikwete.
Kifo, kifo, kifo. Kifo, kifo, kifo.
Kifo cha Magufuli kilitangazwa rasmi jana Jumatano usiku na makamu wake Samia Hassan Suluhu. Kwa mujibu wa Samia, Magufuli aliaga dunia katika hospitali ya Menzana iliyopo jijini Dar es Salaam mwendo wa saa 12 jioni saa za Afrika Mashariki kutokana na matatizo ya moyo, ugonjwa ambao anadaiwa amekuwa akiugua kwa miaka 10.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo.
Mungu hutoa na kutwaa kwa wakati, kwa wakati.
Jina lake likatukuzwe.
Magufuli anadaiwa alianza kuugua mnamo tarehe 14 mwezi Machi mwaka wa 2021 na kulazwa katika hospitali hiyo ambapo alifariki. Tangazo la kifo chake linajiri zaidi ya wiki mbili tangu alipoonekana hadharani na kuzua uvumi kwamba aliugua virusi vya korona. Kulingana na katiba ya Tanzania, makamu wake atachukua uongozi na kuendeleza kipindi cha muda uliosalia. Magufuli ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Kutoka kwa chumba chetu cha habari tunasema makiwa kwa familia ya hayati John Pombe Joseph Magufuli na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jumla. Mimi ni Tonny Ngalla.